Natumai hujambo, karibu katika makala hii. Leo hii nitaenda kuzungumzia uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2000 na vurugu za Januari 2001. Uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2000 ulifanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2000. Wakati uchaguzi wa Tanzania bado ulifanyika katika utulivu zaidi, Zanzibar ilikumbwa na ushindani mkali wa kisiasa uliosababisha mgogoro mkubwa uliokuja kuwa mojawapo matukio yenye utata katika historia ya siasa za Tanzania. Vyama vikuu vilivyoshindana vilikuwa ni CCM kilichomsimamisha Aman Abeid Karume kugombea urais wa Zanzibar na CUF kilimsimamisha Seif Sharif Hamad. Vyanzo vya mgogoro ikisemekana katika siku ya kupiga kura, uangalizi wa uchaguzi pamoja na vyama vya upinzani walieleza kuwepo kwa matatizo mbalimbali ikiwemo ucheleweshaji wa kufunguliwa kwa vituo vya kupigia kura, upungufu wa vifaa vya uchaguzi, dosari katika orodha za wapiga kura, malalamiko ya vitisho na vurugu katika baadhi ya maeneo. Kutokana na dosari hizo, uchaguzi ulifutwa katika majimbo 16 ya Zanzibar na marudio yakafanyika tarehe 5 Novemba mwaka 2000. CUF ilikataa kushiriki marudio hayo ikidai uchaguzi mzima ulikuwa umekiukwa. Baadaye Aman Abeid Karume alitangazwa mshindi wa urais wa Zanzibar. Baada ya matokeo kutangazwa, hali ya kisiasa ilizidi kuwa tete. CUF iliendelea kupinga matokeo ikitaka uchaguzi mpya ufanyike. Serikali ilisimamia msimamo wake kwamba uchaguzi ulikuwa umekamilika kwa mujibu wa sheria, wakati wapinzani walisisitiza kuwa kulikuwa na kasoro kubwa zilizohitaji kushughulikiwa. Mnamo tarehe 27 Januari mwaka 2001, CUF iliitisha maandamano kupinga matokeo ya uchaguzi na kudai mageuzi ya mfumo wa uchaguzi. Serikali ilitangaza maandamano hayo kuwa hayakuwa halali na vikosi vya usalama vikapelekwa kuyazuia. Maandamano yalifanyika katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, yakiwemo Zanzibar mjini, Wete, Micheweni, Chake Chake. Katika maeneo hayo kulitokea makabiliano makubwa kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Idadi ya waliopoteza maisha imekuwa ikitofautiana kulingana na chanzo. Mashirika kama Human Rights Watch yameripoti kuwa angalau watu 35 waliuawa, zaidi ya watu 600 walijeruhiwa, mamia walikamatwa na takriban watu 2000 walikimbilia Kenya wakihofia usalama wao. Baadhi ya mashirika mengine yametoa makadirio tofauti ya idadi ya vifo. Baada ya matukio hayo, mashirika ya haki za binadamu yalitoa ripoti zikidai kuwa kulikuwa kuna matumizi makubwa ya nguvu dhidi ya raia. Ripoti hizo zilitaja madai ya matumizi ya risasi dhidi ya waandamanaji, kukamatwa kiholela, vipigo na mateso, uharibifu wa mali, baadhi ya madai ya ukatili wa kijinsia. Mashirika hayo yalitaka uchunguzi huru ufanyike kuhusu yaliyotokea. Baada ya miezi kadhaa ya mvutano, mazungumzo kati ya CCM na CUF yaliendelea. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2001, viongozi wa vyama hivyo walifikia makubaliano yaliyolenga kupunguza mgogoro wa kisiasa na kuimarisha mfumo wa uchaguzi Zanzibar. Baadaye Rais wa Tanzania wakati huo Benjamin Mkapa aliunda tume ya kuchunguza madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu yaliyohusishwa na matukio hayo. Matukio ya uchaguzi wa mwaka 2000 na vurugu za Januari 2001 yalikuwa na athari kubwa, zikiwemo kuongezeka kwa mgawanyiko wa kisiasa Zanzibar, wito wa kufanya mageuzi ya mfumo wa uchaguzi, kuongezeka kwa uangalizi wa kimataifa kuhusu uchaguzi nchini Tanzania, kuimarishwa kwa mazungumzo ya kisiasa kati ya vyama vikuu. Kwa wanahistoria wengi, matukio haya yanabaki kuwa miongoni mwa sura muhimu zaidi za kihistoria ya siasa nchini Tanzania kwa kipindi cha mfumo wa vyama vingi. Miaka zaidi ya 20 baadaye, matukio ya 2000 na 2001 bado yanatajwa kuwa mijadala kuhusu uchaguzi, haki za binadamu, maridhiano ya kisiasa nchini Tanzania, ingawa tafsiri za yaliyotokea hutofautiana kulingana na chanzo. Kuna makubaliano mapana kwamba kipindi hicho kilikuwa mojawapo ya nyakati zenye mvutano mkubwa zaidi katika historia ya siasa ya Zanzibar na kilichochea juhudi za baadaye za kutafuta utulivu na mageuzi ya kisiasa. Asante kwa kuwa nami, tukutane katika makala nyingine.
Ali Hassan Mwinyi, Salim, you are joking. Yes, we agree there were a lot of irregularities. So this nullification should be for the whole election, not only in two districts. Then what can we do? Because we pointed out that, for example, in Bububu,